Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele ili kuzipata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu tofauti tofauti. Langu jina ni Lulu Jafri, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia hapo unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naweza kukujuza. Kubwa zaidi ni uongozi wa Yanga umesema kuwa kwa sasa kikosi kimerejea kambini kwa ajili ya mechi zao za Ligi Kuu Bara pamoja na Kombe la Shirikisho. Ofisa Habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa mipango inakwenda sawa na wanaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tuliwaruhusu wachezaji wetu walioitwa timu zao za taifa kwenda kama Burkina Faso, Yacouba Songne pamoja na Mukoko Tonombe ambaye ni DR Congo, na pia Jumamosi wachezaji walioitwa timu ya taifa walikwenda kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo ambayo inaendelea hapa nchini pamoja na michezo ambayo inaendelea katika wachezaji ambao wameenda huko kwa ajili ya kucheza ligi zinazoendelea. Wale wachezaji ambao walibaki walipewa mapumziko ya siku 2, yaani Jumamosi pamoja na Jumapili. Baada ya hapo wanarejea kambini kwa ajili ya kucheza ya kujiandaa na michezo ambayo imebakia katika Kombe la Shirikisho pamoja na Ligi Kuu. Lakini pia kikosi kinarejea mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya mechi zilizobaki za ligi pamoja na mechi za Kombe la Shirikisho. Lakini ikumbukwe Yanga imebakiza michezo mitano tu kwa ajili ya kukamilisha michezo yao yote, ambapo watacheza na Ruvu Shooting, Dodoma Jiji, Mwadui na Ihefu pamoja na Simba Sport Club, ambapo mchezo wao uliahirishwa mpaka Julai 3, lakini Yanga wakidai huo mchezo hawana haja ya kujiandaa maana maandalizi yake walishayafanya, kilichobaki ni kuchukua tu alama zao tatu katika mchezo huo. Yanga kwenye msimamo ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 61 baada ya kucheza jumla ya mechi 29 katika Kombe la Shirikisho. Ipo hatua ya nusu fainali na itacheza na Biashara United ya Mara. Hayo yalikuwa ni maneno au ni taarifa inayohusu kikosi cha Yanga ambao wanatarajia kufuzu kutoka nusu fainali kwa ajili ya kuchukua Kombe la Shirikisho, lakini pia wakiendelea kujinoa zaidi kwa ajili ya kuchukua ubingwa ambao mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba ndo wapo kileleni wakifuatiwa na wao Young African halafu Azam FC. Yanga wana mengi sana ya kuyafanya kwa ajili ya kuchukua ubingwa msimu huu hapa. Yapi ambao unahisi Yanga wakiyafanya wataleta maana zaidi au watachukua ubingwa katika msimu huu wa ligi pamoja na Kombe la Shirikisho? Niandikie maoni yako hapo, mimi naweza pita na muda wote wakati wowote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ndani ya Extra Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umeshasubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandike maoni yako, nitapita nayo.